Norway imekamata meli na wafanyakazi wa Urusi kwa madai ya kuharibu waya wa bahari wa Baltic. Hii ni kupitia ombi lililotolewa na Latvia katika kile kilichodaiwa kwamba meli hiyo ya Urusi imehujumu kebo katika bahari ya Baltic, na polisi wa Norway walisema katika taarifa kwamba tayari wameikamata meli hiyo pamoja na wafanyakazi wake. Inashukiwa kuwa meli hiyo imehusika katika uharibifu mkubwa wa kebo ya nyuzi kwenye bahari ya Baltic kati ya Latvia na Uswidi, ilisema taarifa hiyo. Kulingana na hilo, polisi sasa wako ndani ya meli kutafuta na kufanya mahojiano na kupata njia salama. Wafanyakazi na kampuni ya meli wanashirikiana na mamlaka ya Norway, polisi iliongeza. Hata hivyo, meli hiyo ililetwa meli kwenye bandari ya Tromso baada ya kupokea ombi kutoka kwa Latvia. Meli hiyo ilikuwa ikisafiri kati ya bandari za kaskazini magharibi za Urusi za St Petersburg na Murmansk. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo bado hayajawekwa wazi ni namna gani nchi hiyo imefanya mawasiliano na Urusi juu ya kukamatwa kwa meli hiyo, lakini bado hakuna mawasiliano ambayo mpaka sasa yamefanywa. Tormod Fossmark, mmiliki wa kampuni ya meli ya Silver Sea, alisema meli haikufanya chochote kibaya. "Tulisafiri kwa meli karibu na kisiwa cha Uswidi cha Gotland, lakini hatukutia nanga, hatukufanya lolote baya. Mamlaka ya Norway imetuleta bandarini ili kutuondolea ushiriki wowote," shirika la AFP ilimnukuu mmiliki wa meli hiyo ya Kirusi. Kituo cha redio na televisheni cha Latvia LVRTC kiliripoti mnamo Januari 26 kwamba kebo ya chini ya bahari ya fiber optic kati ya Latvia na Uswidi ilikuwa imeharibiwa na athari ya nje. Kulingana na habari hizo, mfumo wa ufuatiliaji wa utumiaji data uligundua usumbufu kwenye sehemu ya Ventspils, Gotland. LVRTC iliarifu jeshi la wanamaji la Latvia kuhusu tukio hilo. Mnamo Januari 27, Uswidi ilisimamisha meli nyingine Vezhen inayomilikiwa na Bulgaria ikishukiwa kuharibu kebo ya mawasiliano kati ya Uswidi na Latvia kwenye bahari ya Baltic. Alexander Kalchev, mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayomilikiwa na serikali ya Bulgaria Marine Fleet, alikanusha madai kwamba kebo hiyo iliharibu kimakusudi baada ya kuzuiliwa kwa meli hiyo yenye bendera ya Malta. Hata hivyo, Urusi bado haijatoa tangazo lolote juu ya kukamatwa kwa meli yake, lakini pia haijaeleza lolote juu ya suala hilo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza ni nini ambacho kitaendelea juu ya kukamatwa kwa meli pamoja na wafanyakazi wa Kirusi ikidaiwa kwamba wameharibu mifumo ya fiber katika bahari ya Arctic. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.